Wetu kuna wateja ambao hawajui kwamba wanahisi Radiant ni kitu kingine. Nataka kuambia kwamba Radiant na Movit ni kampuni moja, yaani ni bidhaa zote ni bidhaa za Movit. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona hii mbona sio Movit? Zote ni bidhaa zetu, na ninashauri pia waweze kuzitumia. Na kwenye upande wa Radiant nao tuna bidhaa hivyo hivyo, tunazo dawa za nywele za Radiant, tunazo shampoo za Radiant, tunazo steaming au conditioner za Radiant na tunazo pink za Radiant, tunazo na mafuta pia ya Radiant. Na kwenye mafuta ya Radiant tunayo ya nywele, tunayo ya mwilini, tuna mafuta ya kike, tuna mafuta ya kiume, tuna mafuta ya kutumia jinsia zote.
Sawa. Kabla hujaendelea, mna mafuta ya kutumia jinsia zote.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu pengine wengine ngozi zao zina mafuta, wengine ngozi zao kavu, wengine ngozi zao yani hazieleweki kama ni kavu au ina mafuta, si ndio? Na ninyi ni Movit.
Ndiyo.
Je, mtu wa aina hii akija kwenu anaweza kapata mafuta kulingana na ngozi yake?
Ya sisi kwanza tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu kwa kuangalia aina zao za ngozi na tuwape mafuta gani, kwa sababu sisi tuko na mafuta mengi.
Mm. Mm.
Na pia tu sio kwa watu kama hao, hata watu ambao walishapata allergy za ngozi, unakuta mtu ana miwasho, ana chunusi, ana vitu gani vimempata. Si unajua kuna allergy za ngozi mbalimbali. Sisi tuna baadhi ya sabuni, tuna sabuni inaitwa Herbal Soap ambayo yenyewe imetengenezwa kwa mitishamba ya asili, na tunayo mafuta yanaitwa Herbal Gel. Hayo mafuta yanaenda kutibu.
Mm.
Kwanza tukianza na sabuni, mtu akiogea hiyo sabuni, harara, miwasho na chunusi zote zinakwenda kuisha. Akiambatanisha na hayo mafuta yake pia anatengeneza usofti na ngozi nzuri.
Sawa.
Yeah.
Na hapo hapo sasa, kwa mfano twende sasa kwa vitendo. Unaniona mimi hapa, hebu nitizame vizuri.
Yeah.
Kwa haraka haraka mimi napaswa kutumia mafuta gani kutoka Movit pamoja na nundu zangu nilizo nazo hizi na nini?
Aha. Kwanza sisi tuna mafuta ya lotion, tuna mafuta ya mgando.
Ndio.
Kwa wewe unaweza ukatumia lotion. Tunazo lotion ya aina mbili, tuna lotion ya lemon na tuna inaitwa lemon cream na tuna lotion inaitwa body milk. Kwa wewe ngozi yako itakufaa body milk.
Mm.
Yeah, nilivyotazama hapo body milk itakufaa na utapendeza, na unaweza ukatumia sabuni zetu. Tuko na sabuni inaitwa Family Soap.
Mm.
Kwa sababu wewe hauna allergy ya ngozi, nimeona ngozi yako iko vizuri, kwa hiyo utatumia.
Mm.
Tuna sabuni pia za familia zinaitwa Family Soap na ziko katika flavor nne tofauti.
Mm. Mm.
Tunayo ya rose, tunayo ya aloe vera, tunayo ya lemon ambayo ni limau, tunayo pia ya rose, nimetaja rose.
Mm.
Ya, tuna hizo sabuni ziko katika flavor nne, na wewe ambayo itakufaa kwa ngozi yako ni ya, kuna pia nimesahau kuitaja ya body, ya your milk, kuna sabuni ya milk pia.
Mm.
Kwa ngozi yako unaweza kutumia na hiyo body milk lotion na ukatumia sabuni yake ya milk, itakupendeza sana.
Sawa. Sawa, Obokela, nilichokipenda kitu kimoja kutoka Movit, yani akikutizama tu hivi anajua kwamba wewe unatakiwa kutumia aina gani ya bidhaa kutoka kwao, kama alivyoniambia mimi.
Ndio. Unatakiwa utumie aina gani ya bidhaa yao?
Kwa mimi itabidi ni yani tukimaliza tu kipindi hapa niende akanipatie hizo bidhaa ili nianze kuzitumia, alafu kipindi kinachokuja nitakuja kutoa mrejesho kwamba leo nimekuwa niko vipi.
Ni kuichukua tu hiyo.
Lakini jambo lingine ambalo nimelipenda kutoka kwenu kabla hujaendelea na mtiririko wako hapo, umezungumza kwamba yani bidhaa zenu sio kwamba zinamfanya tu mtu apendeze, si ndio?
Na Yeah.
Lakini pia zinaweza zikatumika kama dawa, kwa maana ya kwamba kutibu changamoto za ngozi wakati fulani.
Ndiyo. Na nywele pia.
Sasa na nywele. Sasa kwenye jamii kuna baadhi ya watu huwa tunapata mvi tukiwa na umri bado mdogo sana. Unakuta mtu miaka 18, 20 tayari kwenye nywele zake unaanza kuona kuna nini, kuna
Kuna
Weupe, unga ule.
mvi, umeona. Sasa mwingine atakimbia labda kwenda kupaka ile nyeusi nini black, si ndio?
Black.
Atakimbia kwenda kupaka black na nini, hapendi masuala ya mvi. Na ninyi mnahusika na vitu kama hivyo, utatujibu hapo. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi ya watu wengine akina dada wengi huwa wanaona wanalalamika, sijui nywele zimekatika labda, naonaga wanasema hapana, nywele zangu zimekatika, si ndio? Upande wa wanaume utakuta mtu nywele zinanyonyoka, zinatoka, unakuta nywele hapa hamna, hapa zipo na nini hivyo. Kama Movit ambao mnahusika na bidhaa kama hizo kwenye ile eneo, mnasaidiaje wananchi?
Haya, tukianza kwenye upande wa nywele, Kweli kuna changamoto za watu wengi sana kukatika nywele, na ndio maana sisi bidhaa zetu tunazisisitiza zitumike katika mpangilio. Lakini tukiachana na huo mpangilio, kuwatibu sasa wao tayari washapata changamoto, tuna bidhaa kama steaming mbalimbali ambazo tayari tumeshazitoa. Na kwa sasa tuna bidhaa mpya, nitazitaja kwa mwisho, lakini kuna bidhaa mpya ambayo imekuja mahususi sana kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu wenye changamoto ya nywele kukatika, inaitwa Radiant Hair Mask. Hii ni hair treatment. Ni kama matibabu ya nywele, wengine wanaweza kaita steaming. Hii kwa mtu ambaye nywele zake zimekatika inaenda kutibu wale watu ambao walikuwa, yani kukatika kwa nywele kunasababishwa sana na nywele kuwa kavu. Kwa hiyo hii inaenda kurudisha kwanza unyevu kwenye nywele, na inaenda kitu kingine kinachokata nywele ni nywele kuwa nyepesi. Kuna baadhi ya nywele zimekosa virutubisho, zimekosa afya, zimekuwa nyepesi. Hii Radiant Hair Mask inaenda kuzifanya nywele ziwe na uimara, ziwe strong. Kwa hiyo inaenda kuwasaidia hao. Na kuna wale nywele unakuta imepoteza muonekano kabisa, yani unakuta nywele hata haipendezi, inapakwa mafuta lakini bado haipendezi. Hii steaming inaenda kuifanya nywele ipendeze na irudishe muonekano wake mzuri.
Hiyo ni kwa kina dada sasa hivi.
Yeah, lakini steaming si haibagui. Kuna wale pia hata wanaume wanatumia. Kwa hiyo kwa sababu wanaume pia wana nywele, si ndio?
Ndio.
Wote tuna nywele, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo nao wanaruhusiwa kutumia kama walikuwa wamepata changamoto za nywele.
Sawa. Na bado hujanijibu upande wa wanaume, wale ambao utakuta nywele na wenyewe huwa zinafanya nini?
Zina
Zinatoka, zinanyonyoka. Alafu kuna wale wengine wanapata mvi kwenye umri mdogo.
mvi. Sawa.
Sasa ninyi kama Movit, sababu mnahusika na masuala ya mafuta, mafuta yenu mengine ni kama dawa na nini, watu wa design hii mnawasaidiaje?
Kutumia yeah. Ehe, yeah.
Au bidhaa zipo?
Aha. Ya bidhaa zetu kwanza kuna aina mbili za mvi. Kuna zile mvi za asili, ehe, lakini kuna mvi zile ambazo zimeletwa na madhara ya bidhaa mbalimbali watu walizotumia huko. Sisi tunashauri kwanza kutumia mafuta yetu. Kuna mafuta ambayo yana virutubisho vingi ambayo inaenda kurudisha nywele virutubisho vingi, kama kwa mfano avocado. Mafuta yetu ya avocado ni mafuta ya nywele ya yanaitwa Movit Avocado. Hayo inaenda kuifanya kuirudisha nywele ipate virutubisho, kwamba nywele zitakazotoka ziwe zina uimara na ziwe strong. Pia kuna wale ambao tayari changamoto ilishawakuta na wako katika, yani ni kwamba ni wana hiyo asili. Kwenye hiyo asili sisi hapo tunakosa cha kuwasaidia zaidi ya kuwashauri kwamba watumie kwanza hizo. Tuna black pia zinaitwa hair dye. Hiyo ya mafuta tunawasaidia wale watu ambao wamepata changamoto kwenye nini? Kwenye bidhaa, yani kwamba mvi zao zimesababishwa na nini? Na bidhaa. Lakini kwa wale ambao tayari ni kwamba kuna ile hali ya uasili, yani kwamba tayari umri wao hiyo ambayo haikwepeki, ndio tunawashauri watumie hair dye zetu.
Hiyo haikwepeki maana yake.
Tuna hair dye za Movit zinaitwa hair dye, alafu tuna hair dye za Radiant, na pia tuna black za zinaitwa black shampoo. Zote hizo zimetengenezwa kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa nywele kuwa nyeusi. Kwa hiyo unapotumia hivyo, na hasa ukitumia hair dye zetu sisi, ukishaweka rangi kwa mfano, ukaitumia hiyo dye ikabadilisha rangi nywele zako, hata ukiwa unaosha haipungui kichwani, yaani kwamba muonekano mweusi utakaa kwako muda mrefu zaidi. Yeah, kwa hiyo tunawashauri watumie hivyo, lakini kwa ambao hiyo changamoto haijawakuta pia wanaweza kuwa wanatumia mara kwa mara, kwa sababu ngozi ya nini, nywele zinahitaji kupakwa mafuta kwenye ngozi ili kuchochea ukuaji wa nywele yenye afya. Sasa unakuta watu hawapendi kupaka mafuta kwenye nywele, wanaondoka tu, wanaamka asubuhi wanaondoka. Ndio maana tunawashauri wapake mafuta na wahakikishe yanafanya penetration kwenye ngozi.
Haya, sawa.
Yeah.
Nadhani sasa tunaweza kuendelea na mtiririko wako hapo.
Ya, pia nilikuwa natamani kuwafahamisha ndugu wasikilizaji kwamba sasa tumekuja pia na bidhaa mpya. Tumetoa hiyo Radiant Hair Mask ambayo nimetoka kuielezea kama steaming. Ya nayo ni nzuri, tunaomba muipokee masokoni mwenu. Na pia tumetoa mafuta ya nywele ya maji yanaitwa hair oil ya Movit. Zamani ilikuwepo, ilikuwa inaitwa hair tonic. Ikapotea, imerudishwa sasa na imerudishwa kwa ubora zaidi. Ni mazuri kwa kutumia kwenye nywele, kwa mng'ao na muonekano mzuri wa nywele. Na pia tumetoa Radiant shampoo. Ni shampoo nzuri sana ambazo watu wanaweza wakatumia, hasa zipo katika vipackage vidogo. Kuna wale watu ambao wanaenda saluni hawapendi kutumia labda vile vitu walivyovikuta saluni, wanaenda na vifaa vyao. Hii itawafaa sana kwa sababu ni shampoo nzuri ambayo unaweza, ni kwanza inabebeka, unaweza ukaweka kwenye pochi na ukaenda nayo saluni kwako. Ya, kwa hiyo hizo ni bidhaa zetu mpya. Na pia tumetoa bidhaa kwa wanaume pia hatujawaacha. Tumetoa bidhaa nzuri sana ambayo ni aftershave. Hii aftershave ni bidhaa mpya ambayo iko sasa sokoni na ni nzuri sana, tunaomba muipokee. Hii aftershave inatumika sana kwa watu ambao ukimaliza kunyoa Unatumia kwa ajili ya kuzuia miwasho, kuzuia zile allergy za ngozi, vipele ya unakuta mtu anamaliza kunyoa anapata miwasho, anajikuna.
Vipelepele vile unajua vinatoka sana. Mm.
Sasa hiyo kitu sisi hatutaki wakute ndugu wateja wetu, mnatumia hiyo aftershave na mnabaki mmenyoa, mmebaki na muonekano mzuri.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba watu wa barber shop wazipokee na watu ambao wananyoa majumbani pia wazipokee, wazitumie, na ziko katika muonekano mzuri, zina harufu nzuri, yani ni lazima uzipende.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa, ni moja kati ya bidhaa ya kutoka kwenu pale.
Ndiyo.
Mhm.
Pia napenda kuwasisitiza pia wateja wetu waendelee kutumia bidhaa zetu. Tuna mafuta ya mgando kama Movit Herbal Gel, tuna mafuta ya wanaume ambao ningemshauri wewe, nikushauri Lemon ya Obokera, ningemshauri atumie Radiant for Men, nayo ni mafuta mazuri kwa ajili ya wanaume, yatapendezesha ngozi yake.
Mm. Mm.
Na pia tuna hizo lotion mbili, body milk na lemon cream, lakini hatujawacha watoto pia. Tuna packaging ya watoto ambayo inahusisha mafuta ambayo ni kuna baby junior ya watoto wadogo na baby jelly ya watoto ambao ni wa kawaida. Pia tuko na baby powder ambao wanaweza kutumia watoto wadogo na tuko na baby soap. Kwa hiyo mtu asije akawaza kwamba kuna wengine wanaweza kumpeleka, kuna watu tuna desturi kwamba mtu amejifungua, unaweza kufikiria nimpelekee zawadi gani? Unaweza ukawasiliana na sisi Movit ukapata, au ukaenda kwenye maduka ya karibu yako ukapata bidhaa za Movit ukapeleka kama zawadi, kwa sababu tunakupa full packaging ya mtoto, iko na bidhaa zote za watoto ambazo utazifurahia.
Mm. Sawa. Dada uliyekaa naye jirani hapo, siku moja nimemsikia hapa anajigamba sana kwamba yeye ni mdau mkubwa kwenye matumizi ya bidhaa kutoka Movit. Kwa sababu wewe ni mdau mkubwa sana, na hata leo asubuhi unapotoka pale nyumbani umetumia bidhaa kutoka Movit.
Ah, Kevi, Kevi.
Utaki eh?
Kama vile unaiona ile Poki Beauty.
Mimi najua wadada wakikaa kwenye kioo pale huwa anaweza kamaliza hata nusu saa nzima huko kwenye kioo pale eh?
Ila bibi sio hivyo. Sio hivyo.
Lakini ni mtumiaji mzuri wa bidhaa.
Sana.
Hata kwenye ile dressing table yako pale, japo sijawahi kuingia pale, lakini ninahisi ama ninadhani kwamba pale ni Movit tu zimejaa pale, Movit za aina tofauti tofauti.
Yaani katika Movit ambazo anazizungumza sijaanza leo. Hadi kuna mmoja niliwauliza, kuna kipindi walikuja nikamwambia, jamani, mbona sasa hivi siioni madukani?
Kutumia. Mm.
Wakasema sasa hivi imerudi, ila kuna kipindi ilikuwa imeadimika.
Mm.
Steaming ya Movit. Kuna kipindi iliadimika. Na wakati ndo steaming ambayo nilikuwa naitumia. Hadi kuna muda nilifika nikatamani niwalaumu hivi. Baada ya kuingia kwenye steaming nyingine afu nilikuwa na tofauti ya nywele yangu.
Mm.
Yaani nikatamani nilaumu kwa nini imeadimika.
Mm. Mm.
Lakini walivyokuja kipindi fulani hivi wakaniambia hapana, sasa hivi imesharudi madukani, ipo inapatikana sana tu.
Mm.
Kwa hiyo ni bidhaa, ni kweli bidhaa zao ni nzuri, kuanzia sabuni, mafuta, dawa,
Mm. Mm. Shampoo sijui spray, kuna spray pia, si
shampoo, uje
Tuna
ndio?
upande
spray ya
Mm.
spray, uje upande hata mafuta ya watoto, yani vyote wako vizuri, wako vizuri sana.
Mm. Mm. Wako vizuri sana. Movit bwana, kila ukipita huko mtaani tu, duka la kwanza, la pili, la tatu, Movit, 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 Movit. Alafu kuna gari zao zile nakutana nazo sana mtaani huko. Zile pia
Unatamani kama ulisimamisha uchukue kama umesahau kununua.
nichukue hiyo bidhaa hiyo aliyoniambia hiyo kwamba inafaa kwa ngozi yangu mimi hapo. Umeshaona Poki? Kwa hiyo huenda kuna watu pia wanatusikiliza sasa hivi, wana changamoto mbalimbali labda kwenye ngozi zao, kwenye nywele, pamoja na mambo mengine. Akina dada, unajua akina dada sasa hivi bwana, urembo ndo kila kitu yani. Maana ukisikiliza hata ile jingo pale inaanza kwa wewe ni mrembo sijui na nini na nini, afu anakuja mwingine anasema na mimi natamani kuwa kama wewe.
Natamani kuwa kama wewe.
Sasa utakuwaje kama mimi? Jibu ni moja tu, unatakiwa uende wapi?
Utumie Movit.
Uende Movit pale upate bidhaa zao na uweze kuzitumia. Huenda kuna jambo sisi hatujakuuliza, lakini ilikuwa ni kiu yako kwamba ukifika hapa lazima uzungumze na msikilizaji.
Lakini hapo hapo Kelvin, upande wa wanaume, najua kuna mwingine akisikia anasema mimi hainihusu.
Mm. Mm.
Hii itakuwa inamuhusu mke wangu, inamuhusu dada yangu, inamuhusu mama, naweza nikamtafutia nikampa.
Mm. Mm.
Lakini hapa akazungumza pande zote mbili.
Mbili
Hata mimi mwenyewe shahidi, pande zote mbili zinapatikana na zikakuweka vizuri kabisa, kuanzia kichwani hadi miguuni.
Mm. Mpaka miguuni. Mwanaume huyo.
Mwanaume tena ukaonekana smart zaidi.
Obokela huwa anachafuka sana kidevu. Kwa akiendaga pale kwa mtaalamu wake akishamnyoa, sawa,
Aftershave inafanya kazi.
Aftershave hiyo ambayo imezungumziwa na dada hapo kutoka Movit huwa inafanya kazi. Na maana ukimtizama pale Bokela huwezi kuona nani effect zozote zile ama vipele vyovyote vile
Vipele.
Na kwa asili
baada ya kunyoa.
yake ingekuwa hatumii hiyo. Yaani tungekuwa tu unamwangalia mara mbili mbili, unatamani kumshauri afu unaacha.
Kuna mwingine anaweza akawa anaogopa hadi kukaa jirani na wewe akikuangalia jinsi ulivyo.
Lakini anaogopa.
Inaweza ikawa changamoto.
Lakini yeye yuko vizuri.
Sawa. Dada, labda sasa tumeshazungumza Movit, upatikanaji wa hizi bidhaa, yani msikilizaji nini anaweza kufanya ili aweze kupata kwa urahisi sana bidhaa hizi za Movit?
Asante. Bidhaa zetu zipo katika maduka ya karibu, maduka yote ya karibu. Kwa hiyo ambao hawakuwa wameanza kutumia bidhaa zetu, na washauri waanze sasa, hawajachelewa kwa sababu bidhaa zetu ni nzuri na zina ubora. Watazipata kwenye maduka yao ya karibu, yao ya mtaani mpaka ya mijini. Waende waulizie nataka bidhaa za Movit, watazipata. Na pia kwa ambao wanatamani kuanza kuuza bidhaa zetu, pia hawajachelewa, wawasiliane na sisi, wanaweza wakapata bidhaa zetu kwa wakati na wakaanza kupata kwa bei ya jumla ambayo ni nafuu, wakauza na kupata faida nzuri. Na pia tunauza sehemu zote, tunauza Mbeya, tunauza huku, wengine watafikiria tusema labda watu wa vijijini hatuwakuti, tunauza Kyela pia, tunauza Chunya, tunauza Tukuyu, tunauza huku Tunduma na mikoa huku karibu, vijiji vyote vya karibu, magari yetu yanaenda huko. Kwa hiyo ni swala la kuwasiliana na sisi na kuchukua bidhaa zetu, lakini kwa watumiaji wa kawaida bidhaa zipo kwenye maduka yote ya karibu.
Kampuni ya Movit ni yani kama inavyotamkwa ni kubwa Mpoki, si ndio? Lakini wakati mwingine mtu anaweza mimi niende kweli Movit kweli, mbona kama wanatisha sana hawa watu. Umeona? Kutisha kwenye eneo la bei. Je, bei za bidhaa zetu tofauti tofauti ni rafiki kulingana na kipato cha Mtanzania wa sasa hivi?
Yani kweli
Sababu kuna mtu anaweza akawa anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwenu, lakini akifikiri tu habari za bei ya bidhaa.
bei zetu sisi ni rafiki, ni mtu yani inakidhi hali za watu wote, kwamba tuna bei za yani bei zetu ni nafuu sana. Yani mtu hata mwenye shilingi 1000 anaweza akapata mafuta, mwenye 2000 anapata mafuta, mwenye 5000 anapata mafuta, kila mtu anaweza akapata mafuta na akaweza kutumia. Sabuni hivyo hivyo na bidhaa zingine. Bei zetu ni rafiki na watu wengi wanakimbilia bidhaa zetu kwa sababu ziko na unafuu. Yani ubora ni mkubwa na bei ni ya kawaida. Kwa hiyo wasiogope, ndugu wasikilizaji, msiogope, nendeni kwenye maduka ya karibu, mtapata bidhaa kwa bei rafiki sana na mtazifurahia.
Sawa.
Vipi kwa upande wa wale ambao hawajaweka dawa nywele yao, lakini unakuta mwingine anasema haya mafuta nitakiwa ni kwa wale tu walioweka dawa, yaani kwa wale nywele zao ni za asili. Anaenda saluni, unamuona kabisa kwamba huyu na mafuta anatakiwa atumie, huko na mafuta haya anatakiwa atumie. Kwa upande wa bidhaa za Movit, ni aina gani ya mafuta ambayo unaweza ukamshauri kwa mtu ambaye yeye hajaweka dawa yoyote, na wewe ni mtu wa saluni pia?
Ya, sisi mafuta yetu hayabagui, hayachagui. Ya, tuna mafuta ya avocado ambayo ni ya nywele ya kawaida. Tuna mafuta ya Radiant pia ambayo yameandikwa Radiant Hair Food. Hayo wanatumia mtu yoyote mwenye nywele natural au ya dawa. Pia hata wale watu wenye allergies za mba, kuna watu wanasumbuliwa na mba sana kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo tuna mafuta pia ambayo yanaitwa Movit Sulfur na mengine yanaitwa Radiant Anti-Dandruff, yanaenda kuwasaidia watu ambao wanapata kusumbuliwa na mba na mba zinaisha kabisa kichwani. Kuna watu ambao wanaamini mba ni kitu cha kawaida kwenye nywele. Mba sio kitu cha kawaida. Tumia bidhaa za Movit ambayo ni Radiant, hiyo ni Radiant Anti-Dandruff na Movit Sulfur inaenda kumaliza kabisa hiyo changamoto. Na pia kwenye watu ambao wako natural pia wanaweza kutumia steaming zetu kulainisha nywele, ikawa inaweza kuchanika, inaweza kukaa katika muonekano mzuri na kuipa afya, na anaweza kutumia sheen spray, anatumia bidhaa zetu nyingi kama hivyo. Na pia anaruhusiwa kutumia pink lotion na akazidisha muonekano ukapendeza wa nywele zake.
Sawa, Mpoki, unajua sasa hivi watu wengi wamekosa machaguo sahihi. Yaani leo utatumia mafuta haya, kesho utatumia kiwanda hiki, kesho kutwa hiki. Utajikuta badala ya kutibu tatizo unaongeza nini?
Tatizo.
Unaongeza tatizo. Na hii ni changamoto ambayo mpaka sasa hivi watu wengi sana wameshaathirika huko, na ngozi zao zimekosa mvuto, nywele zimekosa mvuto, yani hazina afya. So, unajua nywele huwa zina afya pia wakati fulani. Kama ina afya utakuta ipo ipo tu ili mradi. Kwa hiyo sasa ili kuepukana na hayo yote, manake mtu anatakiwa kutumia bidhaa kutoka Movit kama ambavyo imeelezwa tangu tumeanza hapo mwanzo kwamba bidhaa zao ni bora sana, lakini sio kwamba zinakufanya wewe upendeze tu, ila pia zinatumika kama dawa kwenye upande wa ngozi, lakini pia kwenye kutibu nywele. Ndio maana na mimi nataka kama hiyo.
Na
Hii ni kampeni. Sasa ngoja kwanza, hii ni kampeni, si ndio?
Ndio, yeah, hizo.
Nataka kama hiyo. Lengo ni kuwapendezesha, kuwafanya watu wapendeze, ngozi iwe na afya, nywele pia ziwe na afya. Kwa namna gani sasa jamii imepokea kampeni hii?
Tunashukuru kwa sababu watu wanaendelea kuipokea hii kampeni na wanaendelea kuanza kutumia bidhaa zetu. Kuna watu ambao walikuwa hawatumii bidhaa na wanaanza kutumia na wanafurahishwa na kutumia. Unajua kuna ile mtu anawahi kuyaona matokeo mazuri. Kwa hiyo na watu wengine ambao hawajaanza na washauri wawahi kwa sababu bado hawajachelewa. Ya kampeni ni nzuri na jamani, kuna watu, kila mtu anahitaji muonekano mzuri. Ya, na muonekano mzuri sisi tunaueleza hapa ni unatokana na bidhaa za Movit. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatumia akatengeneza muonekano mzuri wa nywele zake.
Sawa, Mpoki unataka kuzungumza jambo hapo, alafu kama nikawa ndio.
nitaka niongezee Kelvin kwamba kuna wale watu ambao unakuta kichwani kwao labda ni kukavu kabisa. Ni kukavu, kuna mafuta amezungumza hapa Movit Sulfur. Na kwa mtu ambaye unakuta ni kukavu, mba, yani yeye anaona kabisa ni anaona kama ni kawaida. Na ni kweli, yani akifika anasema mimi yani kichwani kwangu kuna mba sana. Hiyo Movit Sulfur ukiitumia ndani ya muda mfupi, kwanza hata kule kujikuna, kuwashwa kichwani kunaisha.
Kunaisha kabisa.
Kunaisha kabisa.
Unakuwa uko safi.
Na unakuta ile umetoka labda kusuka, kuna muonekano fulani wa ngozi yako inaonekana. Yaani inaonekana kavu kama inataka kuonyesha viupele fulani, rangi fulani nyeupe nyeupe, lakini ukitumia hiyo hupati shida.
Kuna watu, Mpoki, ngozi zao zimejikunja kunja, yani ukiangalia hivi unasema huyu ameshazeeka au inakuje kweje, lakini ndo kwanza ni kijana mbichi. Unajua kuona watu wa namna hiyo, Mpoki?
Wengi wapo.
Sasa dada kwenye
Mwingine anaweza akakwambia maisha.
maisha labda au unakuta mtu ngozi imebabuka, yani imebabuka, yani akipaka hata mafuta baada ya muda mfupi unakuta amebabuka, na ukiangalia au ina makunyanzi kunyanzi.
Mwingine unakuta ndio hivyo.
Najua Movit mnasuluhisha hili jambo.
Ya, ni kweli kupata mikunyanzi na ngozi kujikunja inasababishwa sana na ngozi kuwa kavu. Na ngozi kavu, kuna watu ambao hawajali ngozi zao. Mtu haoni kama kupaka mafuta ni muhimu, anakwambia mimi ngozi yangu ina mafuta au mwingine hivyo. Sisi tuna mafuta kama hayo niliyotaja, tuna aina ya kuna mafuta ya mgando na pia tuna mafuta ya lotion. Paka kwenye ngozi ili ngozi ipate unyevu. Kwa hiyo mtu anaweza kaamua kutumia kama ni lemon cream au body milk. Hasa body milk inaweza ikamsaidia mtu kama huyo ambaye tayari kashapata mikunjo, inaweza ikamsaidia kwa sababu inaenda kuipa ngozi unyevu, inarudi katika hali yake ya kustawi.
Kuna watu nasikia umri wao umeshaenda, lakini tangu ameanza kutumia bidhaa kutoka pale Movit, ukiwaangalia hivi unaona kama wanarudi kwenye ujana hivi tena badala ya kwenda kule tunakotakiwa kwenda.
Yani kweli.
Ni kweli?
Ni kweli mtu anayetumia bidhaa za Movit muonekano wake unapendeza. Ya, na tofauti na ile mtu anatumia leo anasubiri wiki mbili tena ndo aje kutumia, kwa sababu mara nyingi tunaoga kila siku. Kwa hiyo ningependa kila unavooga paka mafuta yetu lemon cream, body milk au herbal gel, paka mafuta ifanye ngozi iwe na unyevu na utaipenda ngozi yako kwa sababu utakuwa unabadilika na kupendeza kila leo.
Na hapo hapo sasa umesema upatikanaji wa bidhaa zenu ni rahisi sana, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Na umesema watu wawasiliane pamoja nanyi. Sasa pengine anawasiliana vipi pamoja nanyi? Kwa namba za simu au kuna mahali ambapo ofisi zipo, mtu akifika basi anaweza akapata maelezo zaidi. Hata wewe mwenyewe baada ya kumaliza kipindi hapa, mtu akitaka akupate anakupata wapi?
Haya, bidhaa zetu kwanza, kuna hapa Mbeya kuna wakala wa Movit ambaye yuko Mwanjelwa Maranatha Hospital pembeni. Ya duka limeandikwa Mrisho Cosmetics au Udongo Cosmetics. Huyu ni wakala mkuu ambaye ana kila bidhaa zote za Movit na anaziuza kwa bei nafuu sana.
Yule ndo wakala mkuu.
Kwa hiyo watu ambao wako Mbeya wanaweza kafika pale wakachukua bidhaa za mwili, bidhaa za ngozi, sabuni na bidhaa zote za Movit. Yeah. Na pia kwa wanaohitaji kuwasiliana na sisi, naweza nikatoa namba zangu na namba za meneja wangu wakawa wanawasiliana naye kwa maswali, kwa Kwa kuhitaji bidhaa na kila kitu chochote kinachohusu Movit.
Sawa, nilitaka kwa sababu yule ni wakala mkuu, Mbeya ni kubwa, lakini sisi hapa tunasikika zaidi ya Mbeya mpaka pembezoni humo na nini.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nilitaka kuuliza wale watu wa pembezoni kule tunawafikiaje ili na wao waweze kunufaika na bidhaa kutoka Movit, au kuna haja pia ya kuongeza mawakala maeneo tofauti tofauti ili kusogeza huduma.
Yeah. Movit. Yeah, ni kama nilivyosema mwanzo, kwa hapa Mbeya ndio ipo wakala, lakini kwa huko sehemu mbalimbali tunaenda na magari ya mauzo kama mlivyosema, mmeshakutana na magari ya mauzo yameandikwa Movit na yana rangi za pink. Hayo yanauza mikoa ya wilaya za pembeni. Kama Kyela kuna route yake na gari yake inaenda iko kule kila wiki, na wateja wanaweza kupata bidhaa kule kila muda. Yeah. Pia tuna gari ambazo zinahudumia Chunya, zinahudumia Tunduma, zinaenda mpaka huko Sumbawanga. Kwa hiyo maeneo yote magari yetu yanayafikia. Kwa hiyo ni swala la kuwasiliana sisi na tuwape route plan yetu na waweze kupata bidhaa zetu kwa wakati.
Sawa, sasa kwa muda huu unaweza kutupa yale mawasiliano ya kwako wewe, lakini pia manager, au kabla ya mawasiliano labda
Sawa.
Kabla ya mawasiliano, msemaji, kuna swali moja limeulizwa na wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza, wanaomba kujua kama Movit wana bidhaa ambazo zinarefusha nywele.
mwenzangu apokee hapo.
Yaani kuna mwingine hata afanyeje nywele haikui, yaani imedumaa.
Yeah.
Bidhaa hizi zipo? Anataka uongelee sana hapo akuelewe vizuri.
Yeah. Bidhaa za kurefusha nywele. Kurefuka nywele kunategemeana na mtiririko ambao nimeutaja wa bidhaa zote za Movit. Kwa kuna ambao wanatumia dawa na kuna ambao hawatumii dawa. Kwa wanaotumia dawa wanaweza kutumia kuanzia dawa ya Movit ambayo ni Super Relaxer, na pia kwa ambao hawatumii dawa wanaweza wakaanza pia kwa kutumia steaming zetu. Nywele inahitaji kushtuliwa na virutubisho. Steaming zinakuwa zimebeba virutubisho vingi sana. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia steaming akafanya nywele zake zikawa zina virutubisho, na baada ya kutumia steaming anatakiwa apake mafuta kwenye ngozi ya kichwa, kwenye yani ngozi ya kichwa, maana yake akate shedi kwenye nywele na apake mafuta kwenye ngozi na kuyamassage, kufanya deep penetration. Kuna watu wanapaka mafuta tu juu, kwa hiyo inashindwa kufanya kuchochea ukuaji. Tunaposema apako kwenye ngozi, tunasema yapako kwenye ngozi ili nywele, yani mafuta yachochee ukuaji. Kwa hiyo aanze kufanya kwa hivyo, kutumia steaming, kupaka mafuta yetu na kuchochea ukuaji. Na pia tukiachana na ukuaji, kuna nywele ambazo watu wanahisi kama hazikui, kumbe zinakatika njiani. Yeah. Kukatika njiani maana yake kuna mtu anasema mimi nywele zangu hazirefuki, kumbe kuna namna zinakatika. Kukatika ndio tunasisitiza kwamba watu watumie bidhaa kwa usahihi. Kwa mfano, wakiweka dawa waoshe shampoo maalum ambayo tunaita neutralizing shampoo. Hiyo inaenda kuzuia kukatika kwa nywele na nywele kuwa nyekundu. Na pia baada ya hapo pia tunashauri wao wanapaka steaming kabla hawajaingia kwenye vyombo vya moto. Wao wanapaka pink kabla hawajaingia kwenye vyombo vya moto, kwa sababu pink lotion inaenda kuipa nywele unyevu. Kukatika kwa nywele kunasababishwa saa nyingine na nywele kuwa kavu sana. Kwamba mtu unakuta nywele kavu hata ikipitishwa kitana inakuwa rahisi kukatika. Pink inaenda kuipa unyevu, isipate madhara ya moto ule wa moja kwa moja, na inavyochanwa isiweze kukatika. Na tunashauri watumie steaming ili irudishe nywele virutubisho. Nywele inahitaji virutubisho, isikae tu. Kwa hizo ni bidhaa akizitumia katika mtiririko, akizitumia anapata matokeo mazuri na nywele inakuwa inaamshwa. Lakini asiache ngozi kavu. Kuna wale watu wanataka nywele ikue, lakini anaiacha kavu. Mafuta anapaka mwezi mpaka mwezi mpaka atakapoenda saluni. Mafuta ni kitu ambacho mtu unapaka hata nyumbani. Ukiona ngozi yako imekauka, nywele zako zimekauka, zipe unyevu kwa mafuta yetu ya avocado.
Kwa maana kwamba ili kupata matokeo bora unatakiwa kuwa na mwendelezo mzuri wa utumiaji wa bidhaa husika ambayo wewe umekusudia, kama ni kurefusha nywele, kama ni kufanya ngozi yako iwe na mvuto, kuipa afya, yote hayo unatakiwa kuwa na mwendelezo.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Haya.
Kuna kitu amekiongea hapa, ni kweli. Wengi unakuta kadri unavyoenda nywele inakatika, inaishia njiani, unajikuta unaanza upya, upake hiki utafute kile, lakini kumbe nilikuwa na msimamo na kitu hiki kimoja. Ukiwa na msimamo na kitu kimoja, muonekano wako utabaki vile vile.
Unajua Mpoki, humu ndani kuna mabeautiful tunawatizama hapo mbele yetu, alafu kuna mahandsome.
Sijui umewaza nini msemaji
Hii siri yote inatokana na matumizi ya bidhaa kutoka wapi?
ya Movit.
Movit. Mimi nakwambia ukweli tena. Eh? Kwa hiyo jamani, na wewe ukitaka kuwa handsome sana, ukitaka kuwa beautiful, Movit wanakukaribisha sana. Na tumeambiwa bei ya bidhaa kutoka kwao ni bei rahisi mno. Umeona? Kwa hiyo fika Movit, chukua bidhaa kutoka kwao, tumia, utatupa mrejesho.
Kama unaweza kwa siku hii moja ukajikuta shilingi 10,000 imeisha, 10,000 imeisha, 20,000, 30,000, vyovyote utakavyoamua wewe kwa siku hiyo, 100,000, 200,000, 1,000,000, vyovyote utakavyoamua wewe kwa siku hiyo kutumia pesa yako, utashindwaje kununua mafuta ya Movit shilingi 1,000, 3,000, 5,000 kukusaidia wewe mwenyewe 10,000?
Ni wewe tu. Ili kukusaidia wewe mwenyewe.
Alafu sio kwamba ukishanunua yani yanaisha hapo hapo, umeona? Kwa hiyo ni vile tu wewe mwenyewe utakavyoamua uwe na utakavyoamua ujiweke. Kutumia Movit ni rahisi sana.
Jamani, kuna mafuta pia maalum kabisa kwa ajili ya watoto, ili kundi msilisahau wazazi. Kwa hiyo tunawakumbusha kutumia mafuta ya watoto kutoka Movit, na tunaamini mwanao atakuwa yuko vizuri sana. Miriam, kwa sasa tupe mawasiliano ya simu ili mtu aweze kuwapata kwa urahisi.
Haya, mawasiliano yangu ni 0755969033. Narudia 0655969033. Kwa swali lolote kuhusu nywele, kuhusu bidhaa za Movit, napatikana muda wote. Na pia nitoe namba ya meneja wangu, anaitwa Peter Baraza. Namba yake ni 0693164353, 0693164353.
Kama wewe ni mfanyabiashara unataka kuwa wakala pengine wa Movit, pia unakukaribisha kwa mazungumzo. Utapiga kwenye namba hizo na wataweza kukusikiliza na kufikia mwafaka. Lakini pia kama unahitaji tu bidhaa ile reja reja, pia unaweza kupiga kwenye